Yamebaki masaa machache tu kushuhudia mechi nyingine ya dabi ya Kariakoo ambayo safari hii Simba mnyama ndio watakaokuwa wenyeji wakicheza dhidi ya wananchi Yanga. Ni mechi ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara itakayopigwa kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Sasa ni wakati ambao wa kuona nani ataibuka kidedea kwenye mechi hii uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Umuhimu wa mechi hii ni kwamba Simba wanahitaji kushinda ili wapunguze tofauti ya pointi baina yao na Yanga, kwa sababu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa zimecheza mechi 19, halafu Yanga ndio wapo kileleni wakiwa na pointi 47. Yanga. Simba wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 42. Kwa lugha nyingine, wekundu wa Msimbazi Simba wameachwa kwa pointi 5 na watani zao wa jadi Yanga. Lakini Yanga watatamani washinde ili kuzidi kuiacha Simba inayoshika nafasi ya pili na hivyo kujiweka katika mazingira mazuri ya kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tano mfululizo, kwa sababu mara nne mfululizo Yanga ndio wamelitwaa. Sasa kuelekea mchezo huu, mengi yamekuwa yakizungumzwa. Hofu ilikuwa hapo pia ni juu ya waamuzi, nani kuchezesha, lakini mwisho wa siku mamlaka za mpira wa miguu kwa maana bodi ya ligi kwa ujumla, katika kupata suluhu ya hofu juu ya nani achezeshe mechi hii, wameamua kuleta refa kutoka nchini Morocco. Yeye na wasaidizi wake wote wanatoka kule nchini Morocco. Sasa mwamuzi huyu ni nani? Ni Hamza El Fariq. Yes, Hamza El Fariq ndiye atakayekuwa mwamuzi wa kati katika pambano hili la mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo baada ya mechi hiyo kila timu itakuwa imebakiza mechi 10 kukamilisha mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2025 2026. Sasa huyu ndiye atakayekuwa mwamuzi wa kati. Bila shaka mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level utataka kujua walau juu juu kwamba huyu ni mwamuzi wa aina gani. Huyu ni mwamuzi mwenye umri wa miaka 35 kwa hivi sasa. Ndiyo. Ni miongoni mwa waamuzi wanaochukuliwa kwamba waamuzi bora sana kwa sasa, sio tu pale nchini Morocco, lakini pia barani Afrika na duniani, kwa sababu yeye ni miongoni mwa waamuzi waliopo katika orodha ya waamuzi bora duniani wa FIFA. Hivi sasa kwa mfano, kuelekea fainali za kombe la dunia kule nchini Marekani, Canada na Mexico, Afrika imetoa waamuzi 19 kwenye fainali hizo za kombe la dunia. Kati ya hao 19 kuna waamuzi 7 waamuzi wa kati, central referee, halafu kuna 10 kati ya hao 19 kuna 10 hawa ni assistant referees, waamuzi wasaidizi, assistant referees. Lakini kuna waamuzi wawili ambao hawa ni wataalam wa kwenye chumba cha VAR. Afrika nzima imetoa waamuzi wawili tu katika eneo hili la kwenye chumba cha VAR. Sasa katika hawa 19 El Fariq yumo, mwamuzi huyu Hamza yumo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwamuzi bora namna gani. Kwa hiyo matarajio ni kuona kwamba anapokwenda kuchezesha, imebaki masaa machache, Simba dhidi ya Yanga, basi huduma itakuwa bora kutoka kwa Hamza El Fariq, kwa sababu kama nilivyotoka kueleza ni miongoni mwa waamuzi bora wanaoheshimika kwa sasa barani Afrika, chini ya mwavuli wa CAF, chini ya mwamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Morocco, chini ya mwavuli wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani. Sasa kwenye mchezo huu ni vizuri kujua kati ya mechi za karibuni alizochezesha nini alikifanya Hamza El Fariq, kiasi ya kwamba wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa Yanga watapaswa kuwa makini sana. Inakumbukwa katika mechi iliyopita pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex, fainali ya kombe la Muungano, mwamuzi wa kati alitoka nchini Kenya, lakini wasaidizi wa kutoka Kenya walikuwa wametoka hapa hapa nchini wakiwamo wakina Ibada. Lakini kwenye kuchezesha kwake mwamuzi huyo mzuri ana vigezo ambavyo vinamfanya awe miongoni mwa waamuzi bora katika orodha ya waamuzi wa CAF, lakini kwenye kuchezesha kwake akatoa jipya. Alikuwa hatoi kadi za njano mpaka umlazimishe. Kwenye matukio ya wazi kabisa yaliyostahili kuambatana na onyo, yeye hakufanya hivyo, pengine akikwepa lawama. Prince Mpumelelo Dube alipata kadi ya njano ni kwa sababu sio kwa tukio moja kwa moja la kwenye kucheza mpira, bali mdomo wake. Ndio, kuna maneno alikuwa anayatoa yakamponza akapata kadi ya njano. Mwingine ni mfungaji wa bao pekee katika mechi hiyo, Selemani Mwalimu, baada ya kulifunga bao hilo zikiwa zimebaki dakika 2 za muda ule wa ziada, extra times, baada ya dakika 90 za awali kumalizika bila bila, kwenye dakika 30 zilipobaki dakika 2 muda wa nyongeza ufikie tamati, Selemani Mwalimu alifunga bao, furaha yake ikaambatana na kuvua jezi na hivyo akapata kadi ya njano. Vinginevyo Matukio mengi mengi yalionekana kustahili kadi za njano. Mwamuzi kutoka Kenya Mimisa hakutoa kadi ya njano. Sasa wachezaji wa Yanga, Simba, mabenchi yao ya ufundi wanapaswa kujua kwamba kwa Hamza El Farik hilo ni nadra kutokea. Yeye penye nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, haogopi lawama, anachezesha kulingana na kanuni na sheria 17 za mpira wa miguu. Kwenye fainali za Kombe la Dunia mwaka 2025 za vijana wenye umri wa chini ya miaka 17 pale nchini Qatar, yeye alikuwa ni miongoni mwa waamuzi waliokuwapo. Alichezesha mechi nne kwenye fainali hizi pale Qatar, 4 games, na katika hizi mwamba alitoa kadi za njano 14, lakini pia alitoa mikwaju ya penalty miwili, two penalties aliawadi kwa baadhi ya timu kulingana na matukio yalivyokuwepo uwanjani. Kwa hiyo unaona mechi nne, kadi za njano 14, hana masiara hata kidogo. Lakini pia kwenye ligi kuu ya Morocco kwa msimu huu Botola, msimu wa 2025 2026 unaoendelea, tayari huyu mwamba Hamza El Fariq ameshachezesha mechi nane. Katika mechi hizi nini amefanya? Kwenye maamuzi yake baadhi yanayofahamika, ametoa kadi za njano 28. Sio hilo tu, akatoa kadi nyekundu tatu kwenye mechi hizi, kadi nyekundu tatu. Unaona jinsi alivyokuwa hana masihara hata kidogo. Na katika mechi hizi nane, kwa taarifa tu ni kwamba wenyeji wameshinda mechi tatu, mgeni mmoja ameshinda, halafu mechi nne zilimalizika kwa sare. Huyu mgeni aliyeshinda akiwa ugenini ni RS Berkane, lakini miongoni mwa wenyeji walioshinda ni pamoja na FAR Rabat. Ni mwamuzi aliyenyooka. Matarajio ni kwamba kwenye mechi hii ataendeleza tabia hiyo ili mwisho wa siku mshindi apatikane kwa namna ambayo haitazua malalamiko yoyote kutoka kwa Yanga, kutoka kwa Simba. Atakayefungwa anaona amefungwa dhahiri shahiri kutokana na uwezo wake na kujiandaa kwake. Atakayeshinda aone ameshinda kwa sababu ya maandalizi yake katika kuelekea mchezo, namna wachezaji wake walivyotekeleza mipango kazi ya benchi la ufundi. Je, nini kitakachotokea? Ni swala la kusubiri katika mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa, hasa kwa kuzingatia kwamba mechi nane zilizopita Yanga wameshinda sita, suluhu mechi moja ambayo ni katika mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania bara msimu huu ilisha bila bila, halafu Simba wameshinda mechi moja hii iliyochezwa tarehe 29 tu pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mechi hii itakuwa ya tisa kwa maana ukizingatia kuhesabu hizo mechi nane zilizopita, na tunaangalia hizo kwa sababu ilitokea kwamba Simba mechi saba mfululizo walikuwa hawajashinda mechi yoyote, bali Yanga walishinda mechi sita, Simba sare mechi moja. Lakini mechi iliyopita Simba wamepindua meza kibabe, walau wameshinda. Katika mechi hii Simba wataendeleza ushindi wa pili ama Yanga wataendeleza lile wimbi lao la kushinda na kushinda dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba au sare? Yote ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.